Wakaribishe ndugu waandishi wa habari. Kwenye siku ya leo, awali kabisa tulikuwa tuna wiki ya vijana na uchaguzi. Sasa tunaelekea kwenye kilele cha wiki ya vijana na uchaguzi, na kwa kama ambavyo wengi ambao wanajua kwamba tarehe 6 mwezi wa 7 ni mwisho wa kilele cha vijana na uchaguzi. Sasa leo tumekutana nyinyi waandishi wa habari kuelekea hicho kilele chenyewe. Sasa niseme maneno mawili matatu kabla hatujawakaribisha wahusika zaidi ambao ni wachezaji wa hiyo mechi. Tarehe 1 mwezi huu wa 7 tulianza rasmi mchakato wa kuhamasisha vijana kwa ajili ya kwenda kujitokeza kupiga kura mwezi wa Oktoba kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tulipita katika mitaa yetu miwili ya Kwahani na Magomeni kuhamasisha vijana wajitokeze kwa wingi. Sogea, mtaa Sogea na naelekezwa. Kwa hiyo tulifanya hamasa kubwa sana kwa vijana ili wajitokeze kwenda kupiga kura kuchagua viongozi. Na kama mnavyojua vijana ni moja kati ya watu ambao mara nyingi wanalalamika kiongozi huyu hafai hafai, lakini wakati wa kwenda kupiga kura ni watu ambao wanakaa nyuma sana, hawajitokezi kwenda kupiga kura. Kwa hiyo kupitia tukio hili tulianza hiyo kampeni na tunashukuru Mungu tunaelekea mwisho wa zoezi hilo ambako zimebaki kama siku mbili au moja kuelekea kilele chake. Sasa lengo la vijana wa uchaguzi ni nini? Lengo lake kubwa haswa kama tulivyosema awali, tunataka vijana ndo wawe watu wa mwanzo na wawe wengi zaidi kwa ajili ya kuwachagua viongozi, kwa sababu mwisho wa siku kiongozi atatumia miaka 5 kukaa madarakani. Miaka 5 ni mingi sana kwa ambao vijana ambao labda kwa namna moja nyingine wanatarajia kuletewa matokeo mazuri. Sasa tunahamasisha vijana kwa sababu hiyo. Lakini lengo la pili, kama mnavyojua nyote kwamba michezo ni afya. Kwa hiyo tunawahimiza vijana pia katika kupita pita kwetu huko kwamba wajitokeze kwa wingi na wachague mchezo wa mpira kama ni sehemu ya kuweka afya zao nzuri. Sasa leo tumekutana na nyinyi waandishi wa habari kwa lengo la kwanza kwa kufikisha habari kwa mashabiki zetu Zanzibar nzima ikiwezekana, na zaidi katika mitaa yetu miwili ambayo wahusika wakuu ndo wanatokea. Kwanza tuna timu mbili ambazo hiyo tarehe 6 ya mwezi huu wa 7 siku ya Jumapili zitaenda kucheza hiyo mechi ambako ndio kilele chake. Na tuseme hiyo ni moja kati ya dabi kama ambavyo dabi nyingine zilivyo. Kwa hiyo vijana kutoka Kwahani pamoja na Sogea wameandaa ile tukio, na wahusika wakuu wa ile tukio ni vijana wetu wawili. Kama mnavyojua mitaa yetu wachezaji wakubwa wanatokea katika mitaa yetu hii ya Zanzibar. Upande wa Sogea yuko Adeyum Saleh hapa, na upande wa Kwahani yuko Abdulaziz Makame, japo leo kapata dharura, kaakilishwa na kapteni msaidizi hapa anaitwa Shaban Pando, nadhani wengi mnamjua. Siku hii tumejiandaa vizuri, na kama tulivyosema kwamba katika matangazo yetu ya awali mechi hii itakuwa ina zawadi mbalimbali. Mshindi wa kwanza anachukua, kwa sababu ni mechi moja, kwa mshindi wa kwanza atachukua ng'ombe lakini na pesa taslim. Lakini bahati nzuri au mbaya, hatutakuwa na mshindi wa pili. Kwa hiyo mechi itakuwa ina ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo unapokuja pale uwanjani, kama ni mshabiki, ni mchezaji, basi fahamu kwamba mechi hii anatakiwa mtu mmoja tu ambaye achukue ng'ombe na hizo pesa taslim. Sasa nadhani tutaulizana maswali baadaye, lakini nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote mje kwa wingi, na kama tulivyopita baadhi ya mitaa hiyo miwili ya Kwahani na Sogea, baadhi ya kukutana mashabiki wametuahidi kwamba watakuja kwa wingi. Kwa hiyo tunawakaribisha na nyinyi ambao mnatuangalia sasa hivi, karibuni mje kuona burudani.
Na tunaamini burudani itakuwa nzuri. Na niseme zaidi, mbali na kuwakaribisha mashabiki, niwakaribishe pia kama kutakuwa kuna wadhamini, wafadhili wanataka kutunga mkono kwenye tukio hili, basi tunawakaribisha. Sasa nichukue nafasi hii kwa niwakaribishe wachezaji wawili ambao ni makapteni wa hizi timu, watueleze namna walivyojiandaa kutokana na wiki nzima, mwezi mzima ambapo walikuwa wanafanya maandalizi yao. Pia watachukua nafasi pia kututajia wachezaji wao na mambo mengine kama hayo.
Kwa majina naitwa Adem Saleh Ahmed Machupa, ni kapteni wa timu ya SKY Mauzo. Sisi kwa upande wetu kwenye mchezo huu tumejiandaa vizuri sana na tupo tayari kupambana kuchukua ushindi, kumpata ng'ombe na hicho kitita ambacho kimewekwa. Si tumejiandaa vizuri zaidi, pamoja na wachezaji wenzangu wote tupo tayari kuipambania SKY. Jambo jingine, nawaomba vijana wote katika kipindi hichi cha uchaguzi tujitokeze kwa wingi kuchagua viongozi ambao tunaona watatupa maendeleo mazuri katika kisiwa chetu cha Zanzibar na katika mitaa yetu. Jambo jingine, naomba washabiki wote wa visiwani Zanzibar, bara, sehemu zote wajitokeze kwa wingi kuja kuona burudani ambayo itatolewa kati ya BOT pamoja na SKY. Goalkeeper atakuwa Yakub Zuma ambaye sasa hivi ndo Tanzania wani. Watakuwepo kina Abal Machezo, Abal Kasim, Bakari Mwamnyeto atakuwepo. Wachezaji wengi tu wazuri wazuri watakuwepo. Kwa hiyo mimi naomba washabiki waje waangalie mechi nzuri.
Naitwa Shaban Pandu Hassani almaarufu Brown. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wetu ambao utakuwa mzuri, Mungu akipenda, utakuwa ni kesho kutwa. Cha kuambia shabiki kwamba wanatakiwa waje watusapoti, kwa sababu kutakuwa kuna wachezaji wakubwa kama kina Ibra Bacca, Mudathir Yahya, atakuwepo mimi mwenyewe. Lakini pia chingine cha kuambia wazee wangu, kike kiume, vijana wenzangu, kwamba tujitokeze kwa wingi, tusikae mitaani, tukapige kura, tuchague viongozi wale ambao tunahisi wanastahiki kwa maendeleo ya kwetu sisi wenyewe. Naambia shabiki waje kwa sababu mchezo utakuwa na burudani kubwa sana. Haiwezekani mimi nimecheza naye Skyway mechi kama tatu, lakini zote ziwe draw. Kwa hiyo mchezo huu nimejipanga vizuri zaidi na nahakikisha utakuwa mshindi wa kwanza. Wachezaji wakubwa atakuwepo Muda, atakuwepo Ibra Bacca na Abdulaziz Makame na wengine kibao tu. Waje wajionee wenyewe, lakini wachezaji wakubwa watakuwepo sana.